Niliwahi kumjibu mchungaji, niliwahi kumjibu huyo GB 64 ambaye jana nimesikia kwamba amenijibu na nimeona interview yake binafsi baada ya kupigiwa simu na mdau wangu kuifuatilia, nikaona alichokisema hakiko ndani ya mpira, kiko nje ya mpira. Tunashika nafasi za juu Afrika. Leo tunakosaje ubingwa huku? Tunacheza na hivi, tunacheza na Berkane, bingwa wa Morocco. Hajawahi kucheza Champions League toka aanzishwe timu yake. Kwa mara ya kwanza msimu huu anashiriki Champions League. Amebeba vikombe vyote pakali. Sawa, hakuna cha Wydad, hakuna cha Farabat wala Raja Casablanca. Tunacheza naye kwenye fainali ya pili, uwanja New Amani Zanzibar. Mtu anapewa kadi nyekundu mapema tu kipindi cha pili, tuko pungufu. Na wanashindwa kutufunga. Nyuma mwiko kwenda kutufunga goli mbili pale. Lakini GB 64. Narudia tena GB 64. Kauli zako za utashi haziwezi kufikisha kokote. Simama na kuitetea klabu. Usisimame na kumtetea mtu. Sawa? Hata kama unapata 200, hiyo 200 haisaidii Simba.
E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, nimebahatika kukutana na Mnandi Junior, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini vile vile huyu bwana ni mwanachama ndani ya klabu ya Simba. Bwana, mambo vipi bwana Mnandi Junior?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya, niko gudi. Sijui kwa upande wako bwana Mnyasa Media.
Bwana, tunamshukuru Mungu tunapambana.
Naendelea na fungate.
Bwana, ndani ya klabu ya Simba tunaona maneno, mashabiki mnarushana rushana maneno huko mtandaoni. Kulikoni?
Unajua siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kama mti hauna matunda hata ndege hawasimami. Wanafuata nini? Wakiwa na matunda watakuja, wakiwa wanaweza kuyala watayala, wakiyashindwa watakaa pembeni, wataanza kuyasakama yale matunda kwa sababu yamekosa. Kama kile kihadithi cha sungura. Sasa sizitaki mbichi hizi. Baada ya kuzikosa karuka sana mpaka ataka kuchimba shimo pale chini, lakini kashindwa kuzifikia pale juu. Kwa hiyo mwisho wa siku kakaa pembeni anasema sizitaki mbichi hizi. Ndio kinachoendelea sasa hizi. Kwa sababu sijaona maana na sijaona sababu. Ukiwa kama wewe fans wa klabu ya Simba unasimama na kuamua kumtupia maneno ya shutuma na zihaka bwana Simba mwenzako, na kati slogan yetu Simba nguvu moja. Kuambiana ukweli sio dhambi. Lakini ukienda kuzungumza vitu viko nje, maana hiyo ni dhambi. Mimi kama unavyoniona hapa Mnandi Junior nishajitoa kafara. Nimeshasema niko tayari kwa lolote, niko tayari kwa chochote kwa ajili ya kujitolea mwanga ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu nimeona kadri muda unavyozidi kwenda kuna watu wanaendelea kuiumiza Simba alafu wamekaa kimya. Hatuwezi kukubali sisi watu wa weledi tukakaa kimya. Ndio maana tunatoka kuwajibu watu ambao wanawatetea watu ambao wanaiumiza Simba. Mimi utanichukia kwa sababu unamtetea mtu ambaye anaumiza klabu ya Simba. Hutonipenda abadani. Mimi nitaendelea kukukanyaga kwa maneno, lakini sitokutukana. Nitazungumza kwenye mstari wetu wa klabu yetu ya Simba. Sitotoka nje ya mwongozo wa klabu ya Simba. Ila wewe sasa ukiona maneno yamekuzidi ndio utajibu kwa shutuma, kwa kebei na ziaka. Ila mimi siwezi kukujibu hivyo. Niliwahi kumjibu mchungaji, niliwahi kumjibu huyo GB 64 ambaye jana nimesikia kwamba amenijibu na nimeona interview yake binafsi baada ya kupigiwa simu na mdau wangu kuifuatilia, nikaona alichokisema hakiko ndani ya mpira, kiko nje ya mpira. Juzi kati niliwahi kusema na chombo hiki hiki cha Mnyasa Media. Nilimwambia nani? Kisugu, wakati anajibishana na GB 64 kuambia watu wauza chipsi, watu waendesha mabajaji, waendesha malori, wasema wanavamia, wanasema wanavamia mpira. Kule kuingilia mamlaka ya watu, kazi za watu ni matusi. Kuna watu wangapi Simba wanaendesha malori? Kuna wangapi Simba wanaendesha bajaji, wanaendesha bodaboda, wanauza chips na mishikaki? Leo huwezi ukatoka ukazungumza maneno hayo, maanake unaenda kuingia kwenye maisha ya watu, ni dharau. Tujiulize wewe unafanya shughuli gani? Nilijibu kwenye chombo hiki hiki. Tutoke huko, tuzungumze vitu vyenye uweledi. Kama tunataka kujibu kwa maswali, tujibiane kwa hoja. Tusijibiane nje ya mstari wa hiki tunachokizungumza. Leo tunaitetea klabu yetu ya Simba, hatumtetei mtu. Wewe ukitoka ukija kunijibu nje ya hiki tunachokizungumza, maana umeingilia maisha yangu. Kama alichokijibu Shabani Mpira Pesa. Mimi nimempiga kwenye uongozi. Yeye ni mwenyekiti wa tawi kubwa kabisa. Na kama mwenyewe alivyokuja kujibu kwamba lina viongozi wakubwa wa nchi ya Tanzania. Lakini isiwe sababu ya wewe kwenda kumjibu mtu shutuma ambaye ziko nje ya mpira, jibu ndani ya mpira. Mimi sijawahi kumjibu nje ya mpira. Mimi nimemjibu ndani ya mpira kwamba yeye hatoshi. Kwa sababu huwezi kwenye tawi lako na watu labda 100, 200 ukatoka ukamtetea mtu mmoja kwenye uongozi ambaye anaona kabisa anafanya vibaya, au watu wako nyuma umeshakaa nao na kukubaliana nao kwamba umtetee. Uone kama unaikosea klabu ya Simba, uone kama unawakosea wanachama wako kwenye tawi lako. Mimi nilimjibu kwenye muongozo kwa sababu na mimi pia nimepita kwenye uongozi kwenye matawi, nafahamu utaratibu. Na mpaka sasa nina tawi langu nalianzisha nyumbani kwetu kwenye wilaya ya Kisarawe. Nataka liwe tawi kubwa katika nchi ya Tanzania. Umeona bwana, kwa sababu wilaya yetu ya Kisarawe iko nyuma sana kwenye sekta ya matawi. Sasa leo hii wewe kama kiongozi unatoka unasimama unazungumza utashi. Je, wanachama wako ulikaa nao lini? Ulizungumza nao lini kujua kwamba hao wote wako pamoja na wewe? Mpaka ukatoka hadharani na kuzungumza au unazungumza. Kwa binafsi nilikuwa kwenye uweledi kuitetea taasisi yetu ya Simba Sports. Mimi simtetei mtu. Mimi naitetea Simba. Na hata ninapomtetea Mohamed Dewji Simtetei Mohamed Dewji, mimi naitetea klabu yangu ya Simba. Toka kuingia kwa Dewji tena tumetoka msoto wa miaka 5, hatuna ubingwa. Dewji anakuja kuweka hela zake Simba, Simba anaanza kuwa bingwa 2018. Simba anaitangaza nchi hii 2019. Tunakwenda robo finali 2020 tunapeleka timu 4. Kati sisi tumeanza kushiriki kutoka 65. Hatujawahi kupeleka timu 4 kimataifa, lakini wenzetu walianza kupeleka timu 4 miaka mingi tu. Sio jana wala juzi. Je, hapa nisimsifie Mohamed Dewji? Lazima nimsifie. Kauokoa mpira Tanzania. Leo ligi imepanda mpaka nafasi ya 5, inapanda mpaka nafasi ya 4 kwa sababu ya Mohamed Dewji, sio mtu mwingine. Kwani tuna matajiri wangapi Tanzania? Balesa yupo Tanzania? Azamu imeanza leo. Ndani ya hiyo miaka 5 Balesa si yupo? Kwa nini mbona kashindwa kuihakikisha timu yake inaenda hata makundi? Imeshindwa. Sawa. Nyuma mwiko kipindi cha miaka 4 wanachukua ubingwa wako na Manji. Mbona walishindwa kuingia makundi hata Champions League? Wanadondoka kule, wanarudi shirikisho mara 2 16 17. Na kuko kwenyewe wameburuza mkia na wana mtu ana hela. Tushai kuingia mechi pale bure bila hata mia nyekundu. Sawa, mechi moja ilikuwa Mwanza, mechi ya pili wakati utawala wa Manji dhidi ya ndugu zetu TP Angry Bay Mazembe, hapo watu wameingia bure bila kiingilio. Sawa. Je, huyu alikuwepo sasa hivi GSM ashai kufanya hayo? Ashai kununua tiketi zote? Lakini Manji alifanya na timu ilishindwa kuqualify makundi ya Champions League. Ilishindwa kuqualify kwenye makundi ya shirikisho kwenda hata robo finali. Timu hiyo ina hela, ina wachezaji wenye ubora. Kina Donald Ndombo Ngoma, kina Sikala Kamusoko, Obley Cholo Chilo walivunjiwa mkataba dirisha dogo kuja kuongeza nguvu kwenye timu yao, lakini walishindwa kufanikiwa. Leo hii unakaa unaleta leta porojo. Hakuna tajiri yoyote ambaye ameweza kuuwezesha mpira huu wa Tanzania zaidi ya Mohamed Dewji. Hakuna tajiri yoyote. Sasa leo ukikaa unampinga Mohamed Dewji kwa matakwa yako tu binafsi, abadani asilani sitokupenda katika maisha yangu. Hakuna mwanadamu alotolewa nyongo, kila mwanadamu anaumia. Sawa? Na hakuna mwanadamu alokamilika. Hata hiyo mitume ambaye kaishusha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutumikia sisi, kutuongoza kwenye sehemu sahihi, hakuna hata mtume huyu mmoja alokamilika. Mitume yote ina mapungufu. Alokamilika ni yeye tu Subhanahu wa Ta'ala peke yake alotushusha sisi duniani. Sasa wewe nani? Kwa hiyo mapungufu kwa Mohamed Dewji inawezekana kweli yapo kama mwanadamu, lakini yenyewe hata kama inaonekana yanazidi, yanasababishwa na viongozi wetu. Sio mtu unasimama kwamba katiba inatubana sisi. Kwani katiba hiyo Mohamed Dewji yeye ndo kaisimamia hiyo katiba? Mbona msimami kuzungumza hiyo katiba, nani kaiharibu? Katiba imesimamiwa na watu wakuu wawili ambao walichewa madaraka kipindi hicho. Sawa, baada ya Evans Aveva na Geoffrey Nyange Kaburu kuwekwa ndani. Katiba hiyo imesimamiwa na Try Again akiwa kama mwenyekiti kipindi hicho, imesimamiwa na Idi Kajuna akiwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba akichukua nafasi ya Geoffrey Nyange Kaburu. Kwa hiyo hao ndio watu ambao sasa hizi nitakuwa mkae watu kujadili. Sawa, lakini licha ya hivyo katiba hiyo imeharibiwa. Lakini bado sisi tumechagua viongozi. Kama umeona hiyo katiba haiko sawa, na sisi tuliomba katiba ifanyiwe maboresho. Kuna vitu mpaka leo havijaboreshwa kwenye hiyo katiba. Leo utamwamuru vipi Mohamed Dewji? Watu tuliokubaliana kwenye mkutano, tulikuwa na Mohamed Dewji tunakubaliana naye kuboresha katiba kwamba yeye ndo akaisimamie. Wewe ndo tumemchagua. Dewji hata kesho tukiona kama timu yetu inaenda tofauti, twende tukamwambia kaka kushoto, uwezo wetu tunao. Kwa sababu Dewji hajaingia, hajafunga pingu za maisha na sisi, bado yupo kwenye mchakato, mchakato haujatimia mpaka leo. Unawezaje ukakaa moja kwa moja ukamsakama huyo? Yeye ndo anaobeba mpira huu. Unaweza kumsakama moja kwa moja. Atakuwa atoke kiongozi asimame. Bwana kuku ndani kwenye bodi yetu, sisi moja kwa moja hatuna nguvu. Yeye anaonekana anavutia upande wake, na kati ya 51% ziko upande wa Simba Sports.
Kwa hiyo bwana Mnandi Junior, shida iko wapi sasa nyinyi kama mashabiki mnaingia kwenye mtafaruku?
Shida ilipo kwamba viongozi tuliowachagua wameenda pale, wamekutana na pochi la hela, wanaokota zile hela, wameshindwa kwenda kutatua shida ndani. Sawa? Hivi leo Mangungu kuna siku kasimama katangaza kwamba katiba inanibana. Mpaka leo hii.
Kwa hiyo miongoni mwa mashabiki mmegawanyika na misimamo yenu ndani ya klabu yenu ya Simba.
Hao waliogawanyika sio Simba, hao waliogawanyika ndio wale 20%. Sawa? Huwezi kuwa Simba afu kagawanyika. Wazee wetu sio kwamba walikuwa na upungufu wa akili kuanzisha slogan ya Simba nguvu moja. Walikuwa na uelewa sawa sawa. Leo wazee walioanzisha hii timu wapo. Hiyo 36 wapo. Wameshaondoka duniani, lakini wapo wamewazee wazee wa saizi ya kati na vijana waliongoza Simba mpaka inafika hapa ilipo. Simba imetoka mbali, lazima tupongeze kule tulikotoka, sawa, na hapa tulipo na tunakoelekea. Sio kwamba waliokuwepo leo ndio wataifikisha Simba huko mbele, maana nao wataondoka, watakuja wengine. Umeona bwana? Kwa hiyo wewe huwezi ukatoka tu na utashi wako tu kumsifia fulani. Kafanya nini? Leo Mangungu unamsifia tu, oh, timu imeenda finali. Timu imeenda finali ikiwa na Mangungu. Sasa tumecheza robo finali ngapi? Tuko na Mangungu. Mwaka 93 Simba anacheza finali ikiwa na Mangungu. Kwa hiyo tusitaki kujificha kwenye kichaka cha finali. Sawa? Tusijifiche kwenye kichaka hicho. Haya, tumecheza finali hapa nyumbani tuna msimu wangapi? Hatuna taji. Hatuna kikosi bora. Ndani ya nyuma mwiko misimu yake mitatu ukiacha huu wa 4. Simba misimu yote mitatu anashiriki robo finali Champions League ndani ya misimu mitatu. Uliza nyuma mwiko katika miaka 4. Alifika robo finali hata moja katika miaka 4 ya Simba ya baki to back? Aliwahi kufika? Au hata makundi aliwahi kufika? Maana alikuwa mbovu. Lakini leo watu wanasimama na kuambia nyuma mwiko bora. Ubora uko wapi? Ubora kumtoa mchezaji kumpeleka kwenda kuchanga magorofa kule kwenye kombe la mabara. Ndio ubora wao ulipo. Huyu anarudi huyo. Huo ndio ubora wao ulipo. Nyuma mwiko hawana timu.
Nyuma mwiko wana kikundi cha wauni. Leo walienda mpaka kasi kudai pointi 3, walifeli wakarudishwa nyumbani. Wakaja wakatikisha michungwa, mapapai yanaanguka, wanaokota sasa hizi. Alafu wanajisifia bora, wanatuomba kwenye siku ya mwananchi. Alafu wewe mtu kama GB kaibuka utawala gani? GB 64 kaibuka utawala gani? Si wa Murtaza Mangungu. Si ndio tawala aliyoibuka? Akawa anaipambania Simba kwa jasho na damu, ndipo akachukuliwa kwa usalama na jeshi la polisi kupelekwa Central. Umeona bwana? Sio labda Mangungu, yeye kachukuliwa kiusalama. Kama mechi itaenda tofauti. Binafsi wana Simba kuna watu wana roho ngumu, wanampendi Mangungu muda mrefu. Wanaweza kauza vibanda vao wakaweka bondi huko wakaja kuifuatilia hiyo game. Na kweli mechi tulifungwa ile. Na kulikuwa na ulinzi wa kutosha. Jiulize, kauli ile ya GB 64 na tayari alikuwa na jopo la watu kwa sababu anaipambania klabu yake. Kingetokea nini pale Benjamin Mkapa? Kwa hiyo kiusalama jeshi la polisi likamchukua kwenda kumpumzisha kule. Ili mradi kuondoa ile taharuki. Sio kwamba labda Mangungu ndo alimweka kule. Lakini namshangaa huyo huyo leo Mangungu anafanya utoto uliozidi. Anachukua timu kama gunia la chumvi, anaenda anabwaga dukani anaondoka. Leo unasimama unamtetea. Maana wewe ulikuwa sio mwanaharakati. Wewe ulikuwa 20%. Ulikuwa unalalamika vile upate sehemu upate 200. Kama mwanaharakati sasa hivi tunataka tusimame sasa. Huu msimu wa 4 tusimame wote. Umesimama mwaka jana, mwaka huu umelala. Unamtetea wewe na kufanya wewe usimame mwaka jana. Wewe unajielewa kweli? Alafu unatoka unanijibu mimi shiti. Mimi nipo kwa ajili ya Simba Sports. Mimi sipo kwa ajili ya mtu ndani ya Simba. Mimi sio tajiri yoyote akizingua mimi napita nayo. Sawa? Mimi ndio nipo hivyo ya. Hata tajiri kama viongozi wanatoka wamesimama, matajiri anazingua 1 2 3. Mimi napita nayo. Sijai kumwacha mtu salama. Lakini huwezi kwenda kumkandamiza tajiri wakati hakuna kosa lake hatujaliona. Sisi hatujamchagua Dewji. Sisi tumemchagua Mangungu na wajumbe wake. Kwa hiyo kina Mohamed Dewji hawana shida upande wake. Yeye kama kuna mtu ana shida, kuna watu kawapiga chini kule. Niambie katika msimu uliopita Simba Sports kuna mjumbe gani kajiuzuru? Alochaguliwa na wanachama yupo? Eti Mnyasa Media.
Mimi sijasikia.
Msimu uliopita kwenye bodi ya upande wa Dewji kuna watu wamejiuzuru, sawa, kateua watu wengine. Niulize upande wa Simba kuna mjumbe kajiuzuru?
Sijasikia hilo. Hilo sijalisikia.
Hujalisikia? Kule kwa nini kawa watu wamejiengua? Haya, huyu nani alituharibia katiba? Try Again. Yupo kwenye bodi hayupo? Si yupo? Kabla hapo ndio alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Dewji akiwa kama rais wa heshima. Kashuka pale hajashuka baada ya mashindikizo yetu. Sikashuka. Dewji sikarudi kwenye kiti chake. Sawa, lakini angetaka kumuondoa kabisa angemuondoa. Lakini yule hayupo upande wetu, mimi siwezi kumjadili Try Again kwa sasa hivi. Pamoja ndio katuharibia katiba yetu. Mimi najadili kiongozi tuliomchagua sasa hizi kaenda pale kaona njia anaiona haipitiki, lakini yeye anapita na hatuambii kwamba njia mbovu.
Kwa hiyo nyinyi hasira zenu zote hizi ni kwa sababu ya kufungwa na Yanga.
Sio kufungwa na Yanga tu. Timu hii sio kukosa ubingwa miaka 4. Si umeelewa? Simba inacheza robo finali ndani ya misimu mitatu ya nyuma mwiko ya ubingwa, ukiacha huu wa 4 ambao tunashiriki mwakani. Sawa? Tunashika nafasi za juu Afrika. Leo tunakosaje ubingwa huku? Tunacheza na hivi, tunacheza na Berkane, bingwa wa Morocco. Hajawahi kucheza Champions League toka aanzishwe timu yake. Kwa mara ya kwanza msimu huu anashiriki Champions League. Amebeba vikombe vyote pakali. Sawa, hakuna cha Wydad, hakuna cha FAR Rabat wala Raja Casablanca. Tunacheza naye kwenye fainali ya pili, uwanja New Amani Zanzibar. Mtu anapewa kadi nyekundu mapema tu kipindi cha pili, tuko pungufu. Na wanashindwa kutufunga. Nyuma mwiko kwenda kutufunga goli 2 pale. Sidharau zile. Kisa tu mtu kashajipangia apeleke timu kama lori ili tukafungwe. Wewe Simba washindwa kujiandaa kuelekea dabi. Ushawahi kuona? Simba anatoa taarifa kwa umma kama tarehe itabadilishwa hatutaitambua. Mpaka leo barua ya Simba inapumua. Mpaka leo hii ninavyoongea na wewe Mnyasa Media. Ile barua haijapingwa. Watu wamekurupuka wamepost tunapeleka timu. Wale watu wa mikoani hawapendi Simba. Wale watu kutoka nje ya nchi wakutaka kuja kushuhudia dabi. Je, hiyo timu ya viongozi? Hii timu si ya wana Simba? Ilitakiwa wasimame mpaka leo na kutuomba radhi kwa hicho walichokifanya.
Kwa nini?
Hakuna hata kiongozi mmoja alosimama mpaka leo kutuomba radhi. Wanamsukumia mzigo msemaji. Sawa? Wao ndio wanamsukumia mzigo. Msemaji anasema kwamba wao saizi wanachimba, tulieni, kweli wapole, tunaboresha kikosi chetu kwa sababu tulikuwa tunajenga timu. Kwa hiyo tulikuwa tunajenga timu, tumeshika fainali kwa kujenga timu. Yaani fainali ya shirikisho inafika kwa kujenga timu. Tusidanganyane. Kwa msemaji unamwangushia jumba bovu ili wamtengeneze jirasi na mashabiki na wanachama. Sawa, lakini sisi hatuwezi kumwataki huyu kwa sababu tunajua huyu ni mwajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Leo yupo, kesho hayupo. Lakini sisi tutabaki kwenye wanachama wetu wa Simba. Wamepita kina Kamwaga wote walikuwa wasemaji, wamepita kina Manara, sio walikuwa wasemaji hao? Au walikuwa wasemaji Simba Sports? Eh? Wapo. Sio wameondoka. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumwataki Ahmed Ally sasa hivi. Sisi tunamwataki wewe, unawapa hao, huyo akaseme. Kwa nini wewe usimame na kusema? Kwa nini wewe Mangungu, kwani usikii kinachozungumzwa? Toa, simama, omba radhi. Mpaka leo ombe radhi, hiyo timu si kama yako. Na uzuri wake Mangungu mimi ananijua vizuri. Kwenye kampeni nilimwambia kwamba nyinyi mkitaka mkaungao mnaomba kura mikono nyuma, mkipata mikono mfukoni. Ndio hicho kinachoendelea sasa hizi. Wanachama Mlandizi washaye kunipigia simu, wananiambia mwanangu big up kile ulichozungumza kwenye ukumbi pale wa kampeni siku ambayo ulikutana na Mangungu hapa, tunakiona sasa hizi. Niliwaambia pale mimi, hao wakiomba kura ndo walivyo.
Lakini wakipata hawana muda na sisi. Ndio hichi. Mtu anakuambia hata chumvi ununui. Mbona tunaomba kampeni, kwenye kampeni unaomba kula kuongea hayo maneno. Watu wangekupigia kula wewe. Lakini sasa umepata unaleta nyodo. Lakini kaa ukijua. Sawa? Sisi Kizaramo tunamsema, unasema kilichomkuta kibeku na ungo kitamkuta. Maana kibeku kilikuwa ungo, kikawa kibeku, maana umeisha. Na wewe vile vile utafika muda wako utakuwa kibeku. Utakuja ungo mpya. Kwa hiyo wewe endelea kutamba, endelea kunawili, fanya kile unacholijua mpaka watu wanaomba siku wa wananchi wacheze na sisi. Lakini wewe siku yako itafika na utaondoka tu Simba. Hautadumu hapo Simba. Sisi tunakubali, tukubali sisi wajinga, tunaenda kwenye mkutano pale kukufanyia kukupa zamana wewe kuiongoza Simba. Lakini ujinga wetu utakujibu siku ikifika. Mimi naamini hilo. Lakini GB 64. Narudia tena GB 64. Kauli zako za utashi haziwezi kufikisha kokote. Simama na kuitetea klabu. Usisimame na kumtetea mtu. Sawa? Hata kama unapata 200, hiyo 200 haisaidii Simba. Itasaidia wewe matakwa yako binafsi. Sawa? Tusimame kwa ajili kusaidia klabu yetu. Lakini usisimame kwa ajili ya kunijibu mimi. Mimi Mnandi Junior sio Simba Sports. Mimi ni mwanachama na mshabiki wa Simba. Leo nipo, kesho sipo. Vizazi na vizazi vinakuja vitaisimamia Simba. Bila miongozo yetu sisi sahihi Simba haiwezi kufika mbele. Tusimame kama walivyosimama wazee wetu kuisimamia klabu yetu mpaka tunaikuta sisi. Na sisi tuende kwenye miongozo hiyo. Lakini tusikae kwa ajili ya kutupiana maneno sisi kama sisi. Hatutofika. Kwa hiyo kama upo kiutashi kwa ajili ya kunipiga mimi maneno, basi mimi kwangu hiyo mimi kama mafuta. Mimi hayo nayaoga naendelea kusonga mbele kwa sababu nishajibebesha mabomu kwa ajili ya kujitolea mwanga. Kwa hiyo yeyote atakayezungumzia mabaya Simba, mimi napita naye. Kwa hiyo nijibu, lakini mimi sikujibu kwa utashi, nitakujibu kwenye uweledi. Mimi ni Simba Sports, nitabaki kuwa Simba. Mangungu hatuna imani naye ndani ya Simba. Wewe mtetee, lakini mimi namkandamiza Mangungu. Kwa sababu wewe ulikuwa chawa wake. Ameingia Simba Mangungu na wewe ukaibuka. Sasa hivi Mangungu anafanya mabaya na wewe unamtetea. Maana wewe ulitoka naye huko, wewe ni nyoka wake. Sawa? Wewe ni nyoka wake Mangungu. Kabla ya Mangungu wewe ulikuwa wapi GB 64? Au kuwepo Simba? Mbona ulikuwa uongea yale maneno? Eti kwa nini umekuja kuongea kipindi chake? Kwa hiyo wewe sasa hivi umebadilika kuwa nyoka kijani wa Mangungu. Endelea kubaki na wewe Mangungu wako, lakini sisi tutabaki kuwa na Simba yetu, tutaanguka nayo, tutasimama nayo, tutalala nayo. Lakini mimi siwezi kukutetea wewe hata siku moja. Ukizingua na mimi nakuzingua. Maisha hiyo.